Sema amen. Alikuwa akijaliwa sana kuliko mwenzake, lakini pamoja na kupendwa na kujaliwa sana, hakuona hicho ni kitu cha maana. Yeye alitafuta haja ya moyo wake. Pointi inasema hivi: usirizike na maisha uliyo nayo, maana bado kuna safari ndefu. Hata kama kuna hatua ambaye Mungu amekufikisha kiroho, kiuchumi, kihuduma, usirizike na hatua hiyo, tafuta kwenda hatua nyingine. Na ndio maana mwanamke huyu pamoja na kupendwa na mume wake na kujaliwa na mume wake, alitaka naye apate mtoto kama wengine wote. Hatua ulio nayo ni ndogo. Hata kama una mashamba 10, tamani kuwa na 20. Una makanisa 10, tamani 20. Una maduka. Kama kuna ugonjwa duniani ambaye haina dawa wala haina nafuu, ni ugonjwa wa umaskini. Hiyo haina dawa. Na kwa hiyo utaenda KCMC watakuona mjinga, hata Muhimbili. Na ukija kwa wachungaji, dawa yake ni kuongeza bidii katika kufanya kazi. Mpe jirani yako kama unanielewa hapa. Mpe mkono mwambie unaelewa hiyo point au hujaelewa. Mungu akutoe kwenye boksi ulilofungiwa hapo. Kuna mama anakaa pale nje kwake, maana mume wake ana kila kitu. Yeye anasubiri kila kitu aletewe. Chumvi ya baba, mafuta ya 200 baba, sijui kununua mkate wa 1000 baba, sijui kununua yeboyebo ya 500 baba. Na siku akifa, ndio wale ambao wanaolewa na mashemeji, na ndio wale ambao wakifa mali zao zinastahilishwa na mashemeji. Fungua akili katika jina la Yesu. Piga makofi hata kama hujanipenda wewe, piga makofi tu. Uwe na hatua kiufahamu, kiroho, katika kila jambo. Nguo ya ndani baba, singileni baba, kwenda saluni shilingi 2000 baba. Hata marehemu huwa anadaiwa na kaburi. Tupungiane mikono kwa watu ambao watafunguka akili hapa. Mwanamke huyu anapendwa na mume sana, anamwambia mimi ni zaidi ya watoto 10, lakini akasema pamoja na hayo nimekuelewa, lakini ngoja nipambane mpaka nimpate Samueli wangu. Mnaona, pambana mpaka upate akili nyingine itakayokupeleka wapi. Ukiona mume wako anakuita kila wakati baby, anakuita mai, anakuita sijui sweet, ni kwamba una akili. Ukiona mume wako anakuita naitojo Kikwete, una akili. Kazi yako ni kula tu basi. Yaani kwa kazi yako ni kutoa ingizi. Mwanamke yote mwenye akili timamu ya kuingiza, mume wake akija tu akamwambia hello my dear, my sweet, hey, nimekuja, anakimbia anamkumbatia, anajua nimempata jembe lenye akili timamu. Makofi hata kama unakasirika, piga hata ile ya unafiki kidogo. Funga mkono hivi. Wewe kazi yako ni kutegemea tu. Mkanda wa kufunga si rubega ambaye ni 2000 sokoni, baba. Hata zile hereni zile za 500 baba. Uko sawa kweli au wewe ni kichaa mwokota makopo? Haleluya.